Namna moja kwa moja mie na kunjua jamvi hili na taarifa kuwa Rais William Samoei Ruto ameelezea kujitolea kwake kuhakikisha kwamba mswada wa usawa wa thuluthi mbili ya kijinsia umepitishwa na kufanywa kuwa sheria humo nchini. Kama anavyotujuza mwanahabari wetu Edna Munyei, Rais Ruto amesema watahakikisha mwanamke anachaguliwa kama mgombea mwenza na kutaka wagombea wa ugavana vilevile kuzingatia suala la jinsia wakati wa uchaguzi. Kwa mengi zaidi tupate taarifa hiyo kwa uketo.
Akizungumza katika uzinduzi wa kongamano la baraza la magavana wanawake maarufu G7 Strategy, Rais Ruto anasema serikali inajizatiti kufanikisha hilo na kumtaka kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah kusukuma ajenda hiyo bungeni.
I want to commit to the women of Kenya that this time round, we will make sure that the two-third gender rule is attained. And the exercise that is going on in Parliament, the NADCO report, now includes what Aisha Jumwa and her team have been doing. And the commitment I made is that for the 290 seats, at the very minimum, we must have at least one-third being women.
Pia amemtaka mwenyekiti wa chama cha UDA Cecily Mbarire ambaye pia ni gavana wa Embu kubuni sheria zitakazohakikisha mgombea wa urais anakuwa na mgombea mwenza wa kike kwenye chaguzi zijazo.
Party lead from the front, and we must make it in the rules, Madam Cecily Mbarire, that when Riggy G and myself tukifika hapo mbele na tumepangana, tumekubaliana vile itaenda, we must also agree that going forward, if a man is a candidate for president in our party, the woman must be the running mate. And if a woman is a candidate, then a man can be a running mate. Okay? And we must also cascade it down to the governors.
Kufuatia hilo, gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru ambaye pia ni mwenyekiti wa G7 ameashiria kuwania urais mwaka wa 2032 na kusema kwamba kama magavana wanawake wameweka mikakati ya kuhakikisha kuna idadi kubwa ya magavana wanawake humu nchini.
To elect women leaders. Our goal is to increase the number of women governors from the current G7. It's not just a story. We're not just sitting here having this conversation and then going back to our homes. We have a strategy cut out for the next 3 years. For those of us who will not be running, I will be dedicating my time to campaign for women potential governors who have been chosen by their respective parties, to work with them, develop strategies for reaching out on the ground to ensure that we actually increase this number.
Wakati huo huo, gavana wa Meru Kawira Mwangaza amekiri kuwapo kwa changamoto tele miongoni mwa viongozi wanawake humu nchini, akitaja kudhalilishwa kuwa mojawapo ya swala linaloashiria uongozi wa wanawake, huku akiwahimiza wanawake magavana kufanya kazi mashinani kwa bidii.
Na kwa safari ya ugavana, kina mama, because we are here even to encourage those who want to aspire as governors, lazima tufanye kazi, lazima tufanye kazi. Na kazi ndio imenisaidia mimi kama mama kutoka Meru nipewe nafasi ya uongozi. Nataka kuambia kina mama siku ya leo, because we started a journey from G7 to over G24, that we must work hard and at the same time tuangaze kazi ambazo tunafanya mashinani.
Nikiripotia TV Magharibi, jina langu ni Edna Munyei.